Mungu mwaminifu alituita kwa kusudi lake, ametupa tumtumikie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi hapa ni wanamtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua utumishi sio tu kusimama hapa kama mimi nilivyosimama, lakini ni mojawapo wa utumishi. Kwa hiyo ni vizuri ufanye kitu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ufanye jambo fulani katika nyumba ya Bwana, kwa sababu hata hivyo muda uliobakia ni mchache sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunafahamu kinachoendelea Mashariki ya Kati? Mashariki ya Kati inamaanisha kati ya Israel na Palestina. Tunafahamu eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tunajifunza somo la nyakati na kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, ilikuwa ni ibada za Jumatano. Nakumbuka nilikwambia ya kwamba ishara moja ambayo inasubiriwa ni kuingia kwa makubaliano ya amani Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na Palestina, na ya kwamba wakiingia makubaliano ya amani, kitakachofuata ni kanisa kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Biblia ndivyo inavyosema. Na kumekuwa na migogoro muda mrefu, lakini sasa migogoro imepamba moto. Nilikuwa naangalia asubuhi ya leo jinsi ambavyo watu wengi wameandamana katika nchi mbalimbali wakisapoti Palestina, lakini wakati vita vinaanza, Marekani alipeleka majeshi yake, na wiki hii kama umesikiliza vizuri, China nayo imepeleka vifaa vyake vya jeshi karibu na bahari ya Mashariki ya Kati. Maanake ni kuna vita ambayo inafanyaje? Inanukia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anaweza kusema sasa wapigane tu wao kule, sisi inatuhusu nini? Sisi tutaendelea kula ugali, wali, maisha yataendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini huo mgogoro ni mkubwa kuliko ambavyo unawezekana ukaelewa. Na kalenda ya Mungu, tunapoliangalia taifa la Israel, tunaelewa Mungu anataka kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alisema kwa mtini jifunzeni, na mtini ni taifa la Israel. Kwa hiyo yanayotokea saa hizi, kama vita ikitokea, itakuwa ni vita kubwa sana. Fikiria mataifa makubwa yatapigana. Marekani atapigana kwa mgongo wa Israel, China labda kwa mgongo wa Palestina, Urusi, Iran. Kwa hiyo itakuwa ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini kuna mtu anaitwa mpinga Kristo. Umewahi kusikia habari za mpinga Kristo? Tulijifunza hapa, ambaye huyu atakuja kuleta amani, atakuja kama msuluhishi wa huo ugomvi. Ndio maana nimekuambia muda ni mchache sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kabla ugomvi haujafika mbali au kabla vita haijafika mbali, mpinga Kristo atakuja na suluhisho.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe, la amani.
Haleluya.
Atasababisha Israel na Wapalestina wakae kwa amani kwa mara ya kwanza tokea dunia imeumbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na hapo ndipo uharibifu unapokuja, kwa sababu Biblia inasema waonapo amani ndipo nini? Uharibifu wajiapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaa tayari, mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ishi kwa ajili yake. Muda uliobaki ni mchache sana. Kabla mpinga Kristo hajafunuliwa, maana yake lazima kanisa litakuwa limenyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Kabla mpinga Kristo hajafunuliwa, kanisa litakuwa limenyakuliwa. Na dalili zote zilizotakiwa kutimia zimetimia. Tulijifunza, tuliona ya kwamba Israeli walitawanyika mwaka 70, lakini mwaka 1948 ndio walifanyaje? Walirudi.
Zaidi ya miaka 1800 ilipita, alafu wao ndo wakarudi. Ni mojawapo ya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Fikiria wewe utoke hapa Ifakara mwaka huu 2023 urudi mwaka 3900 na, lakini walirudishwa na Mungu sawa sawa na unabii wa neno la Mungu. Kwa hiyo yanayotokea haya sio mageni, ni neno la Mungu linatuonyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Uko tayari kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo?
Haleluya.
Au ukisikia hivi unasema, "Hey, jamani." Moyo wako uko tayari? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Weka moyo wako tayari. Jiweke tayari kwa ajili ya Bwana. Mimi nikiangalia habari, nikiangalia mambo yanayoendelea, kuna namna moyo unaniuma kwa sababu ya yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mambo ambayo yataupata ulimwengu.
Haleluya.
Ni mambo mabaya sana toka ulimwengu kuumbwa. Amen. Kwa hiyo tukifundisha hili somo watu wanasikitika mno. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Ni sehemu ya raha.
Ni sehemu ya raha, wala usiumie moyo.
Wala usiumie moyo. Usizani kwamba unapoteza.
Sidhani kama unapoteza.
Mbinguni ni pazuri sana kuliko hapa.
Mbinguni ni pazuri sana kuliko hapa.
Naomba mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Yaani huu ulimwengu unaona ni mzuri. Ukifanikiwa kuona ule mji wa Bwana, utasema binadamu tunaishi kwenye septic, choo cha Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukifanikiwa kuona makao ya Bwana ambayo ameandaa kwa ajili yako, hutatamani kurudi huko. Hutatamani kubaki katika hii dunia, kwa sababu hii dunia imeoza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uzuri wowote ambao unakaribia ule uzuri ambao uko katika ufalme wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mikono yako, sema asante Roho Mtakatifu kwa kuniingiza katika ufalme huu. Asante Roho Mtakatifu, sasa mimi ni mshiriki wa ufalme huu. Asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Moyo wangu uko tayari kulipokea, kujifunza katika jina la Yesu Kristo, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Moyo wangu uko tayari kulipokea, kujifunza katika jina la Yesu Kristo, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amen. Ndio, mtazamo ni mojawapo ya kitu kinachotafsiri utu wetu, kinachotafsiri thamani na kutimilika kwetu. Mtazamo hushawishi ni matendo gani uyaachilie au maneno gani uyaachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na sehemu uliopo inategemeana au inahusiana moja kwa moja una mtazamo wa aina gani. Mtazamo wako ndio ukuu wako. Hebu mwambie jirani yako hivyo, mtazamo wako ndio ukuu wako.
Mtazamo wako ndio ukuu wako.
Na unajua matokeo ya watu wengi au maisha ya watu wengi, kwa sababu ya mitazamo isiyo sahihi, wamepata matokeo yasiyo sahihi. Kwa sababu ya kuwa na muono wa tofauti wa maisha, wamekuwa na maisha yale walionayo ambayo sio kwamba Mungu aliyakusudia kwa ajili yao, hapana, ni kwa sababu ya vile ambavyo wanachukulia maisha. Kwa mfano, umewahi kuongea na mtu, Bwana Yesu asifiwe, akakuelewa vibaya, lakini sio kwa sababu ya yale maneno uliyoyaongea, ila ni kwa sababu yeye alivyo tafsiri.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Umewahi kutana na hiyo changamoto eh? Mtu umemweleza tu mambo fulani kwa uzuri fulani, lakini kwa sababu ana mtazamo fulani au ana mtazamo wewe humpendi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akajua vile unavyovisema ni kwa sababu ya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akajua wewe unavyomuongelea ni kwa sababu humpendi, ila ni mtazamo.
Hebu sema mtazamo.
Mtazamo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza kukasirika ambapo mtu mwingine akija kusikiliza kwamba umekasirika nini, ambaye hana mtazamo asi kuhusiana na wewe, akashangaa mbona haya ni maneno ya kawaida.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe umetafsiri hivi?
Haleluya.
Kwa nini wewe umeyachukulia hivi? Kwa nini umeona ubaya katika haya maneno ya kawaida? Ni kwa sababu ya ule mtazamo asi alionao mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia mtazamo sahihi, na nimekwambia mtazamo wako ndio kuinuliwa kwako, mtazamo wangu ndio kuinuliwa kwangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mifano kadhaa katika neno la Mungu wakati tunajifunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na hilo.
Haleluya.
Twende kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 15. Mathayo mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 15. Mathayo mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 15. Neno la Mungu linasema wakati huo
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa tunasoma hizo habari tunaona Yesu Kristo anaenda katika mto wa Yordani ambao Yohana Mbatizaji anafanyaje? Anabatiza.
Batiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na anapofika pale anamwambia Yohana ambatize. Lakini Yohana kuna kitu alikiona kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inatuonyesha ya kwamba alimuona Roho Mtakatifu akiwa juu ya Yesu, akishuka juu ya Yesu kama ua. Na ndipo akasema ya kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukua nini? Dhambi ya ulimwengu. Kwa alipomwona yeye na maisha yake yote alikuwa anasubiria hili jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Alikuwa anasubiria ni nani ambaye ni mwokozi wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa alipomwona Yesu alijua, la, nimemwona mwokozi wa ulimwengu. Sasa maajabu akaona ya kwamba Yesu anakwenda anaye anataka kubatizwa na Yohana. Unafahamu ya kwamba Yohana alikuja duniani, na alipokuja duniani alikuwa anahubiri habari ya toba, ya kwamba watu watubu na kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakawa wanatubu na wanabatizwa, wanamwendea Yohana, wanatubu na wanabatizwa.
Haleluya.
Lakini sasa anashangaa huyu mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Naye anakuja kubatizwa, maana yake naye anakuja kutubu?
Bwana Yesu.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Yohana akakataa kufanyeje?
Haleluya.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema Yohana akakataa. Mstari ule anasema, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Kuna sehemu Yohana anasema ya kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mtu ambaye yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nani? Na kwa moto. Kwa anasema mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Sasa wewe inakuwaje unakuja kwangu ili ubatizwe? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka umwangalie Yesu Kristo. Tunafahamu Yesu Kristo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Amezaliwa kwa namna ya tofauti, ni mtu wa tofauti. Sasa anaenda kwa Yohana ili abatizwe. Na sikiliza, kusudi la Yesu Kristo lilikuwa limefichwa katika kubatizwa na Yohana. Ili atimize kusudi lake hapa duniani, ilibidi apitie kwa Yohana. Njia ya kwenda ukuu wa Yesu Kristo ilibidi apitie kwa Yohana, ambaye ukisoma neno la Mungu utafahamu Yesu ndiye amemuumba Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Unajua Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo aliumba vitu vyote, na kwa yeye hakufanyika chochote kile ambacho fanyaje kilifanyika.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake Yesu ndiye aliyemuumba Yohana, na kusudi lake ambalo Mungu ameliweka kusudi kwa ajili ya Yohana. Ngoja tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuko pamoja hadi hapo?
Haleluya.
Kwa hiyo nimekwambia ya kwamba Yesu Kristo pamoja na ukuu wote alionao, pamoja na mamlaka yote alionayo, lakini njia yake ya kuelekea katika kutimiza kusudi lake alipitia kwa mtu aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikueleze labda kwa nini ilibidi Yesu abatizwe japokuwa hakuwa na dhambi.
Haleluya.
Sikiliza, Yesu Kristo amezaliwa katika kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma neno la Mungu utaona ya kwamba Yesu amezaliwa kama mfalme.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini kusudi la Yesu Kristo ni kwamba awe mfalme lakini pia awe kuhani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na asingeweza kuwa kuhani kwa sababu ukuhani walikuwa wamepewa kabila la Lawi.
Haleluya.
Kwa ilibidi aende kwa Mlawi ambaye ndilo kabila la Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amwekee mikono ili na yeye apokee ukuhani. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania kinaelezea jinsi ambavyo Yesu alipokea ukuhani kutoka kwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema imenipasa niitimize haki ile yote wakati anabatizwa na nani?
Haleluya.
Na Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini namna ambayo nataka uione hapa ni kwamba Yesu Kristo pamoja na ukuu wake wote ilibidi aende kwa Yohana Mbatizaji. Mpaka Yohana akashangaa kwamba unakuja ili ubatizwe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema mtazamo wangu ndio kuinuliwa kwangu.
Mtazamo wangu ndio kuinuliwa kwangu.
Mwangalie jirani yako, mwambie mtazamo wako ndio kuinuliwa kwako.
Mtazamo wako ndio kuinuliwa kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa mfano hapa kanisani, katika nyumba ya Mungu, tukakupa jukumu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukakwambia mtu fulani atakusimamia hilo jukumu, ambaye kwa namna ya kawaida wewe unamuona labda ni yuko chini kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Unamuona labda ni mdogo kiumri, labda ni mdogo kiuzoefu, au inawezekana hata wewe ndio umemleta kanisani. Unanisikia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umemvuna mtu, umemleta kwa Yesu, lakini baada ya miezi miwili mitatu unapangiwa kazi na unaambiwa huyu ndiye atakaye kusimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Utajisikiaje ndani yako? Utakuwa na mtazamo gani ndani yako? Kwa sababu tukisoma hapa kwa Yesu Kristo unaweza ukaona tu ni rahisi. Sasa tuilete katika maisha yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje pale ambapo unapangiwa au unatakiwa kufanya vitu au kusimamiwa na watu ambao kwa kawaida unaona umewazidi vigezo, au wale watu ambao wanapewa nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa hii nafasi, mbona mimi ndio kama nastahili zaidi? Mbona kama mimi ndio nina uwezo zaidi? Mbona kama mimi ndio ilipaswa niwe mimi? Kwa nini wapewe wale watu fulani? Sikiliza, sema mtazamo.
Mtazamo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Sema lazima niwe na mtazamo sahihi.
Lazima niwe na mtazamo sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tena, lazima niwe na mtazamo sahihi.
Haleluya. Lazima niwe na mtazamo sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nasikiliza, nakupa hii siri. Hebu sema siri.
Siri.
Njia ya mafanikio au ya kuinuliwa kwenda katika kutimiza kusudi lako huwa inapita katika vitu vinyonge, katika vile vitu ambavyo vinaonekana viko chini au havina heshima. Umenisikiliza vizuri?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naomba usikie vizuri kabisa, ni siri, kwa sababu Mungu ndiye anainua watu. Nasikia Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wenyenyekevu neema. Kwa kuna namna fulani ambao anakutaka akunyenyekeshe ili akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili uweze kuwa mkuu kweli kweli, atakupitisha sehemu zile utatakiwa ukutane na watu ambao kwa kawaida ungesema mimi sitaki kukutana nao.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu Mungu ndio amewaweka kwa ajili yako ili wewe uweze kwenda juu. Kama vile ambavyo Yohana aliwekwa kwa ajili ya Yesu Kristo ili aweze kuupokea ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa alikuwa ni Mungu wa yote. Uko na mimi mtu wa Mungu?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana hata watu wa dunia wanasema heshimu watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ishi na watu vizuri, hujui nani atakayekusaidia siku fulani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndio siri ya maisha.
Haleluya.
Yaani katika wale watu ambao unaona si kitu, hawafai, hawako vizuri, ndiko ambako Mungu ameficha hazina fulani ambayo wewe unahitaji kwa ajili ya kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nakumbuka ushuhuda wa mchungaji Mlekia, mzee wangu, anasema wazo alikuwa nalo la kufungua shule. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lilikuwepo ndani yake, lakini tatizo lilikuwa ni eneo. Anasema akamkuta mtu tu anaendesha baisikeli, akamshirikisha. Yule mtu akamwambia, kwa nini unasumbuka? Sehemu fulani kuna viwanja, nenda utapata bure. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na akaenda akapata eneo kubwa kabisa. Lakini mtu aliyemwambia habari hizo wala hakuwa mkuu wa wilaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa sababu kwa macho ya kawaida watu huwa wanadhania labda okay, heshima iko kwa watu walio juu sana.
Haleluya.
Nasikiliza, neno la Mungu linatutaka tuheshimu watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe na mtazamo sahihi.
Uwe na mtazamo sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hazina yako imefichwa katika vitu vinavyoonekana ni vinyonge.
Hazina yako imefichwa katika vitu vinavyoonekana ni vinyonge.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na watu walio wakuu kiukweli wana mitazamo sahihi. Ni watu ambao ni wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wanaheshimu watu wote.
Haleluya.
Hawana chembe chembe ya dharau, hawana chembe chembe ya majivuno, kwa sababu wametambua siri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anapokuinua anakupitisha sehemu kadha kwa kadha ambazo kwa namna ya kawaida usingechagua kupita, lakini anapokupitisha kule, Bwana Yesu asifiwe, kuna mafunzo unayapata, kuna namna unajifunza kuishi na kuendelea na watu vizuri, sawa sawa na lile kusudi ambalo Mungu amekuandalia kwa ajili yako.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yohana sura ile ya 13 mstari ule wa 3. Yohana sura ile ya 13 mstari ule wa 3. Yesu Kristo alitufundisha kitu kingine kizuri kabisa hapa. Yohana sura ile ya 13 mstari ule, kuanzia ule mstari ule wa 3, neno la Mungu linasema Yesu
Yesu ali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja hadi hapo tu kwanza.
Haleluya.
Kwa Biblia inasema, naomba tusome vizuri hapo. Mstari wa 3 anasema Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kwamba alikuwa anatoka kwa Mungu, alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Hebu angalia. Maana yake sio kwamba alikuwa hajitambui Yesu Kristo. Alikuwa anajifahamu vizuri yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sema alijifahamu vizuri.
Alijifahamu vizuri, alifahamu nafasi yake vizuri.
Alifahamu nafasi yake vizuri. Ushawahi kuwakuta watu wanasema unajua mimi ni nani wewe? Wewe hujui mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanataka na watu wengine nao wajue ya kwamba wao ni watu wazito. Sasa Yesu alijijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alijua kwamba anatoka kwa Mungu na anakwenda kwa Mungu. Lakini mistari inayofuata Biblia inasema na kwamba Baba ameweka vyote mikononi mwake. Kwa hiyo alikuwa na mamlaka yote, heshima zote, uweza vyote. Lakini akachukua kitambaa na ndoo ya maji Anaenda kuwaosha, sio wakuu wa wilaya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwangalie jirani yako, mwambie sio wakuu wa wilaya.
Sio wakuu wa wilaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaenda kuwatawaza wanafunzi wake. Na huyu mtu anatambua nafasi yake. Anajua yeye ni nani, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote vimewekwa mikononi mwake. Lakini kuna mtazamo fulani anao. Anaenda anawaosha wanafunzi wake miguu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anaitwa Petro akasema, Bwana, huwezi ukafanya hivyo kwangu mimi.
Haleluya.
Kwa sababu Petro naye alitambua kitu. Huyu ni Bwana. Inakuwaje anioshe mimi miguu? Sikiza, miguu ya mtu. Hey, Bwana sio mikono. Bwana Yesu asifiwe. Sio nini?
Haleluya. Mikono.
Mikono. Miguu kila mtu anaijua miguu yake ilivyo. Sasa fikiria, Bwana anakuja anaishika miguu yako, anainawisha, anaondoa uchafu. Maana yake ilikuwa ni michafu. Petro akasema, huwezi ukafanya hili kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, nilifanyalo wewe hulijui sasa, ila utalifahamu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna kitu alikuwa anamfundisha.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Petro alikuwa anafundishwa na Bwana Yesu.
Haleluya.
Ngoja tuangalie zaidi hapo. Soma mstari ule ulioishia unaofuata. Yohana 13 mstari ule.
Petro akamwambia, wewe unanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia,
Akamwambia hautanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata ni mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Mwaniita.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alikuwa anatoa funzo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawafundisha wanafunzi namna gani ambavyo wanapaswa kuishi na kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia ya kwamba mimi ni Bwana, ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Maana anatoa kanuni ya kuishi kwayo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi tunapaswa sisi kufanyiana sisi kwa sisi.
Haleluya.
Hebu sema napaswa nitawaze miguu ya mwenzangu.
Napaswa nitawaze miguu ya mwenzangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Manake niwe tayari kutawaza, manake ni kitu cha chini kabisa. Sawa? Kuosha uchafu wa mwenzio. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Manake anacholenga hapa Yesu Kristo, manake lisiwepo jambo ambalo litanifanya mimi nishindwe kukuhudumia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Niwe tayari kukuhudumia kwa hali yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna yoyote, kama nimeweza kushika miguu yako, kama nimeweza kufanya usafi wa miguu yako, maana niwe tayari kukuhudumia kwa namna yoyote ile.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili maana yake anaeleza ya kwamba hakuna swala la ukubwa katika ufalme wa Mungu.
Haleluya.
In fact, ukubwa katika ufalme wa Mungu ni kuwahudumia watu wengine.
Sema ukuu katika ufalme ni kuhudumia watu wengine.
Ukuu katika ufalme ni kuhudumia watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema mimi nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo hivyo. Sema nitatenda kama Yesu alivyotenda.
Nitatenda kama Yesu alivyotenda.
Nitawahudumia watu wa Mungu.
Nitawahudumia watu wa Mungu.
Nitawahudumia watu wote.
Nitawahudumia watu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia mtu wa Mungu?
Haleluya.
Hebu sema mtazamo sahihi.
Mtazamo sahihi.
Hebu sema tena mtazamo sahihi ndio kuinuliwa.
Mtazamo sahihi ndio kuinuliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia watu wakuu wote, wakuu kiukweli ni wanyenyekevu.
Haleluya.
Wanaweza kuongea na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema wewe huna hadhi ya kuongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye anakuja kugundua ya kwamba anahitaji jambo kutoka kwa yule mtu.
Haleluya.
Yuko tayari kwa ajili ya watu wote. Sema ni mimi huyo.
Ni mimi huyo.
Nina moyo wa tofauti kama Kristo Yesu.
Nina moyo wa tofauti kama Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unaelewa hadi hapo?
Haleluya.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Haleluya.
Nikupe mfano mwingine, alafu tutakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. Mtazamo sahihi. Ukuu katika ufalme wa Mungu ni kuwatumikia wengine. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11. Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 11. Biblia inasema Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, amin.
Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunasikia watu wa Mungu. Sasa huyo ni Yesu Kristo anaongea na ana comment kwa habari ya mtu fulani. Anatoa mawazo yake kuhusu mtu fulani. Anasema kati ya watu wote waliozaliwa na wanawake hajaondokea, manake hajatokea aliye mkuu kuliko nani? Yohana Mbatizaji. Manake rudi nyuma Agano la Kale lote lile mpaka Agano la Jipya linapoanza, hajawahi patikana mtu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kumbuka Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa Biblia inamuita kama ndio mtu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kwa nini Yesu Kristo amsifie hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini Yesu Kristo amsifie hivi? Na alikuwa hajafa bado. Maana yake tunafahamu Afrika huwa tunasifia watu wakishakufa. Alikuwa mtu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe, lakini mmeshamzika ndio mnamuongelea.
Haleluya.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Kwa hiyo Yesu Kristo anamuongelea Yohana na anamsifia hivi akiwa bado hai. Lakini kuna vitu ambavyo Yohana alikuwa nazo. Kuna namna ambazo Yohana alikuwa nazo ambazo zilitofautisha na watu wengineo wote. Na ndio nataka tuziangalie katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Twende kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa 22 mpaka ule wa 26. Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa 22 mpaka ule wa 26. Neno la Mungu linasema Yohana 3:22 mpaka 26. Tusome, inasema
Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi. Akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye alikuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, umesoma hiyo habari? Kwa Biblia inamueleza Yohana kama mbatizaji, ndio maana anaitwa Yohana Mbatizaji. Kwa Yohana anaanza huduma, anabatiza watu. Na Biblia inasema watu wote walikuwa wanamwendea. Na siku moja Yesu Kristo akaja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yohana akamwelezea Yesu Kristo kwamba ni Masiha. Bwana Yesu asifiwe. Akambatiza. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake Yesu sasa akaanza na yeye kufanya huduma.
Haleluya.
Lakini kuna namna mambo yalibadilika. Biblia inasema watu wengi sasa wakaanza kwenda kwa Yesu Kristo kufanyaje?
Batizo.
Kubatizwa. Biblia inasema Yesu naye akaanza huduma ya kufanyaje? Ya kubatiza. Sasa wanafunzi wa Yohana wakaona ni wivu, sijui waliona ni nini. Lakini wakaja wakamwambia Bwana. Biblia inasema wakamwendea wakamwambia, mstari wa 26, wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, wewe uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote. Hebu sema watu wote wanamwendea.
Watu wote wanamwendea
Maana walikuwa wanataka kumchoma huyo Yohana amkasirikie Yesu Kristo. Hebu sema wale wanaoleta fitina.
wale wanaoleta fitina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walileta fitina, wanaleta uchonganishi.
Haleluya.
Wangeweza kusema tu yule naye anabatiza, lakini wamesema watu wote. Sasa Yohana naye si anabatiza hapa, maana yake ana watu. Sasa wote wametoka wapi? Lakini wanasema watu wote wanamwendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia jibu la Yohana Mbatizaji. Mimi hadi leo bado sijamaliza kujifunza hili jibu. Anasema Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hilo neno. Hawezi mtu kupokea neno.
Hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anawaambia msiumie.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wote wanamwendea, haiwezekani ikatokea tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya uwezesho usio wa kawaida amepewa. Mwangalie jirani yako, mwambie usishindane na mtu.
Usishindane na mtu wala usiumie ukiona watu wanafanya vizuri, hata kama ni kitu kile kile unachokifanya wewe,
Wala usiumie ukiona watu wanafanya vizuri. Hata kama ni kitu kile kile unachokifanya wewe, kama wao wanafanya vizuri, furahia.
furahia.
Kuna wengine hata hapo tu hawajafurahia.
Haleluya.
Wanahisi kama mchungaji Mwaka ananisema mimi, wala mimi simo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa limetoka mbinguni. Kwamba unamuona fulani anastawi katika kile anachokifanya. Inawezekana wewe ndio uliomfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yohana Mbatizaji ndiye aliyeleta huu ubatizo. Kwa hiyo yeye ndio original. Yesu Kristo alikuwa na kopi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yeye ndio mwanzilishi. Angeweza kusema yule hamna kitu bla bla tu. Wakongwe tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Unajua watu ndio wanavyosemaga yule mtoto wa juzi tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hamna kitu pale, kama ambavyo wanasema mchungaji Hozeny ni wajuzi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Lakini hawaelewi, hawezi kupokea mtu neno lolote isipokuwa amepewa kutoka wapi?
Bwana Yesu mbinguni.
Mbinguni. Hebu sema amepewa kutoka mbinguni.
Amepewa kutoka mbinguni.
Kwa maana mimi nikishindana na huyo mtu, mimi nikichukia kwa habari ya huyo mtu, mimi nisipofurahishwa kwa habari ya huyo mtu, ninapingana na yule Mungu aliyemwezesha katika hicho kitu.
Hivi unanielewa vizuri?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba utabasamu. Unanielewa vizuri?
Haleluya.
Hata kama wewe ulikuwa unaumia kuona namna fulani zinafanyika kwa watu fulani, sasa badilisha mtazamo, kwa sababu ukiendelea hivyo hautainuliwa, hautaenda juu. Hicho kitakuwa ni kikwazo cha kwako cha kushikilia chini. Sema nafurahi kuona wengine wanafanya vizuri.
Nafurahi kuona wengine wanafanya vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Useme nimechoka baba kuona wengine wanainuliwa, nikumbuke na mimi. Biblia inasema furahini na wanaofurahi, lieni na wanaolia.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona mtu anapiga hatua, unasema Mungu, kwani mimi nimekukosea nini? Mbona miaka yote nakutumikia kwa uaminifu? Baba unikumbuke. Hiyo hiyo mtazamo huo ulionao ndio unaokuzuia Mungu asikuinue. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa useme Baba ninakushukuru kwa ajili ya fulani.
Haleluya.
Oh, ameokoka tu jana, lakini leo anashuhudia ukuu wako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Sema mimi ninafanana na Yesu Kristo.
Mimi ninafanana na Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona hapa Yesu anamsifia Yohana, lakini angalia mtazamo wa Yohana.
Haleluya.
Anasema aliye na bwana harusi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Hapa anasema ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nilisema mimi siye Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anawaelezea wazi kwamba sio kwamba mimi nilisema mimi Kristo, anasema nyinyi wenyewe mnanishuhudia kwamba mimi nilisema mimi sio Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema bali nimetumwa mbele yake. Anasema aliye na bibi harusi huyo ndiye bwana harusi. Unaelewa maana yake? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama anakusanya watu wote, unajua wale watu wote ndio bibi harusi. Na Yesu Kristo ndio nani? Bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema aliye na bibi harusi huyo ndio nani?
Bwana harusi.
Bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alafu anaongea kitu ambacho watu wengi hawakielewi. Nataka na wewe ukielewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema lakini rafiki yake bwana harusi yeye anasimama kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Sema furaha yangu imetimia.
Furaha yangu imetimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema yeye hana budi kuzidi, bali mimi kufanyeje?
Kupungua.
Kupungua. Oh, Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema nina furaha katika maendeleo ya wengine.
Nina furaha katika maendeleo ya wengine.
Kuendelea kwa watu wengine haimaanishi kwamba mimi ninafeli.
Kuendelea kwa watu wengine haimaanishi kwamba mimi ninafeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua kila mtu Mungu amemweka kwa nyakati yake na majira yake. Kwa hiyo inawezekana mimi nimeanza hapa hivi, labda nimeinuka, lakini haimaanishi wewe hapo ulipo haujainuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako ukifika, Bwana atakuweka sehemu ile unayotakiwa.
Haleluya.
Kwa hiyo wakati huo naendelea kumsubiria Bwana, haimaanishi sasa nikasirike, sitakiwi nihuzunike, sitakiwi nilalamike, sitakiwi kuwa na mtazamo asi kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yohana anasema hawezi kupokea mtu neno lolote isipokuwa limetoka mbinguni. Maana yake nini? Usiongelee vibaya jambo usilolijua. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwangalie jirani yako, mwambie usiongelee vibaya jambo usilolijua.
Usiongelee vibaya jambo usilolijua.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo inajalisha sana namna gani una mtazamo katika maisha. Na usijilinganishe na wengine kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Usijilinganishe na wengine. Kila mtu ana mashindano yake mwenyewe. Angalia wewe mwenyewe namna gani unaweza ukafanya vizuri. Wewe mwenyewe kwa nafasi yako, ni maeneo gani labda yamepunguka ukayaimarishe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maeneo gani hujafanya vizuri ufanye vizuri.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Sema nijiangalie mimi mwenyewe.
Nijiangalie mimi mwenyewe.
Niangalie mashindano yaliyowekwa kwangu.
Niangalie mashindano yaliyowekwa kwangu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo anasema imenipasa mimi kupungua na yeye kuzidi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Furaha yangu Yesu asifiwe. Ni vitu gani vinakukosesha raha?
Haleluya.
Wakati mwingine vitu vidogo tu, Bwana Yesu asifiwe, vinawanyima watu raha.
Haleluya.
Na hivyo vitu huwa ndio vinakuwa maanguko yao. Kwa sababu nimekwambia njia ya mafanikio imewekwa katika sehemu ambazo lazima zikunyenyekeshe. Lazima uwe mtu wa kunyenyekea ili uweze kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanasema mtaka cha uvunguni sharti afanyeje?
Ainame.
Ainame. Kwa kuna namna sehemu unatakiwa uiname. Sasa usipokuwa na mtazamo sahihi, kuna maeneo ambayo Mungu anataka wewe upate vitu au kwa watu fulani, lakini kwa sababu ya mtazamo wako ukajikuta umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Nisema ni mfano wa mwisho, tumwangalie mtu mwingine wa mwisho siku ya leo, anaitwa Hamani.
Haleluya.
Katika kitabu cha Esther sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Esther sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 6. Huyu Hamani alikuwa ni, tuseme ni waziri mkuu. Yaani akitoka mfalme anaingia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu mkuu sana katika hiyo nchi. Lakini kuna kitu kidogo au tatizo dogo tu ambalo lilisababisha anguko lake. Kitabu kile cha Esther sura ile ya 3 mstari ule wa 6. Nenda kitabu kile cha Esther sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 6. Biblia inasema baada ya hayo,
Baada ya haya mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waiarifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana, akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuelezea, utasoma hiyo habari wewe mwenyewe, ni habari nzuri, utaona mwisho wa Hamani. Lakini tunachojifunza hapa ni kwamba huyu alikuwa ameinuliwa, alikuwa ni waziri mkuu wa nchi ya Babeli. Sasa mfalme alikuwa ametoa amri ya kwamba popote atakapopita Hamani, watu wote wafanyeje? Wainame. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mheshimiwa anafanyeje? Anapita. Lakini Mordekai, Biblia inasema alikuwa hainami. Kuna sababu mbili. Ya kwanza, Mordekai alijua moyo wa Hamani haukuwa mzuri, kwa alikataa kufanya hivyo. Lakini ya pili, kuinama hivi kwa Wayahudi walikuwa wanafanya aidha kwa mfalme tu au katika nyumba ya ibada. Kwa hakutaka kufanya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wakamwambia Hamani, yeye mwenyewe alikuwa hajafanyaje?
Haleluya.
Hajaona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ila wale watu wale wa maneno Bwana Yesu asifiwe, wakamletea habari, bwana yule fulani yule si lolote si chochote, lakini hainami.
Haleluya.
Yaani wewe ukipita mtu mkuu kama wewe hainami. Biblia inasema Hamani akahuzunika, akakasirika mno. Hai, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Hebu angalia huyu mtu alivyokasirika. Anasema hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhibika sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema sana.
Sana.
Akaona si shani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Haleluya.
Akaona yani itakuwa ni dhihaka mimi kumfanyia tu huyu kwa cheo changu mimi. Nikishughulika tu na Mordekai nitakuwa napoteza nguvu. Akasema nitashughulika na kabila lake lote. Umeona moyo huo? Maana yake amejijaa yeye mwenyewe majivuno. Anasema mimi kwa cheo cha waziri mkuu nikishughulika na haka kambu kamoja itakuwa tatizo, itakuwa inaonekana natumia mamlaka kubwa sana. Anasema nitashughulika na kabila lote na watu wote wanaohusiana na Mordekai, maana yake nitaangamiza wote. Biblia inasema Haman akaandaa mpango wa kuua Wayahudi wote. Na kwa sababu ya nafasi yake ikawa ni sheria ya kwamba imetengwa siku maalum ya kwamba Wayahudi wauawe. Kosa limeanzia wapi? Mordekai, mtu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini hakuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alitakiwa aelewe, lakini kwa sababu ya moyo wake hakuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakuelewa ni nani anasumbuana naye. Kwa nje alikuwa anaonekana ni wa kawaida tu, lakini Mordekai ndiye aliyemlea Esther ambaye ni malkia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia usiwaangalie watu kwa nje tu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawezekana wakaonekana si lolote, lakini wanastahili heshima yako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na mtazamo sahihi.
Haleluya.
Kwa aliposema hivi hakujua ya kwamba Esther naye ni Myahudi. Kwa alitaka kuua hadi malkia. Na kikubwa zaidi, hawa walikuwa ni watu wa Mungu. Biblia inasema wakaingia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama hujui, hujawahi kusoma hii habari, basi ushasikiliza wimbo wa Bahati Bukuku. Anawahadisia wote pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukatafuta ule wimbo ukapata habari yote, lakini ni vizuri uyasome maandiko.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Esther akaamua aende kwa mfalme na akapata kibali kwa mfalme, akasema mimi nimeandikiwa kuuawa na watu wangu wote, na Mordekai yuko pale. Anasema nani huyu anaweza katia mkono amuue malkia wangu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni huyu Mordekai uliyemweka kuwa nani? Waziri mkuu. Habari ya Mordekai ikaishia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Akavuliwa cheo, akauliwa yeye na familia yake na wote waliokuwa. Lakini tatizo lilianzia wapi? Ni jamaa aligoma kuinama wakati yeye anapita. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Sema nakataa kusumbuka na vitu vidogo vidogo.
Nakataa kusumbuka na vitu vidogo vidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Maana waziri mkuu badala ya kupanga kuhusu maendeleo ya nchi akaanza kupanga jinsi ya kuua mtu kwa sababu amekataa kumuinamia.
Bwana Yesu.
Kuna watu hapo wasiposalimiwa wanapata shida sana. Sielewi. Kanipita hapa hivi hivi. Siku nzima ataongelea hicho kitu. Sema nakataa kusumbuka na vitu vidogo vidogo.
Nakataa kusumbuka na vitu vidogo vidogo.
Ninawafurahia watu wote bila kujali wanavyonifanyia mimi.
Ninawafurahia watu wote bila kujali wanavyonifanyia mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Achana na kusumbuka na vitu vidogo vidogo. Fungua moyo wako, muishi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Wapokee watu wote kama vile ambavyo Mungu anawapokea, kwa sababu huko ndiko kuinuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Biblia inasema macho ya Bwana yako duniani kote, anazunguka duniani kote akitaka ajionyeshe ni mwenye nguvu.
Bwana Yesu.
Lakini ni watu gani anawatafuta? Anasema mtu ambaye moyo wake umepondeka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Mtu ambaye moyo wake umepondeka pondeka, mnyenyekevu, hana mananiu ndani yake.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yuko tayari kwa ajili ya lolote, yuko tayari kwa ajili ya kuongea na lolote. Na wakati nilifundisha kuhusu kutenda wema, unaweza ukasimama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikwambia wema, fanya wema hata kwa wale watu ambao unadhani hawastahili kutendewa wema na wewe. Umemkuta mtu yuko stendi mchafu mchafu, hafai, anakusogelea usikie, kaa mbali, kaa mbali, unanuka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Usijali mtu anaonekana vipi, amevaa vipi, ndani yake ipo hazina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano hapa akitokea mtu amekuja na gari zito, ndani yako unaweza kusema natamani ningemsalimia, si ndio? Amevaa nguo zinapendeza, yani hata ningemshika mkono. Lakini akija mtu hapa nywele hajachana, ana magaga yanaonekana, amevaa yebo chafu, nguo chafu chafu, akija kukaa karibu na wewe unaweza kumwambia samahani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hazina ya mtu haiko katika utu wa nje, iko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sema iko ndani ya mtu. Na Mungu akusaidie. Umejifunza neno lake. Mtazamo sahihi. Wiki ijayo tunaweza tukaendelea kwa sehemu kadhaa. Mtazamo wangu ndio kuinuliwa kwangu. Mtazamo wako uweke sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wapokee watu wote. Wewe ni wakala wa Mungu. Kama vile ambavyo Mungu anahusika na watu wote, na wewe husika na watu wote. Inua mikono yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake asubuhi ya leo. Radeke brahazondo kobrahasa. Msiache kuwafadhili wageni. Sikiliza, hasa watu usiowajua. Mungu anakuja kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwa namna hii wengine walikaribisha nini? Malaika. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikaribisha malaika. Siku moja niko Morogoro, kuna vitu nimeenda kushughulikia kwenye ofisi za uhamiaji. Nilipotoka pembezoni tu nikamkuta mama na watoto wake wanaomba msaada. Nikataka kupita, lakini ndani yangu nikasikia msukumo sio sahihi, msukumo sahihi wa kusaidia. Kwa nikaenda nikatoa sadaka. Nikawapa, nikamwambia Mungu awabariki, nikawashika mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jioni yake usiku, katika tafakari zangu na Bwana akaniambia kitu ambacho sikuwahi dhani. Akaniambia, leo ulikutana na malaika katika namna ya mwili. Nikamwambia, mbona leo sijakutana na mtu yoyote? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nilikuwa sehemu ya ugenini, sio nyumbani kwamba nahusiana na watu. Baada ya pale nilienda zangu nikatulia tu hotelini. Lakini aliniambia ulikutana na watu. Alafu baadaye akanikumbusha ya kwamba mama yule na wale watoto wake wawili hawakuwa watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawakuwa watu, walikuwa tu ni malaika, lakini wamevaa miili. Bwana Yesu.